Yo, ni boy wenyu hapa tena Domain. Nimekuja na 004 ya Ghetto Dreams. I hope huko kwa comment section huko mna comment, mna subscribe na mna like. Na vile mnaona niko hapa na machaji wa mine. Si wache wajipige intro.
Ni 4 na niko na C4 manze.
Aro.
Nasikia mafans mmeitisha episode 4 na leo tumekuja tumeamua tuwadropie manze. The demand is demanding.
Walai.
C4 wakembeshe.
Aro. Umeitisha episode 4 imefika. It's your boy C4, tunawakilisha moja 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 kali. Ghetto Dreams, keep it locking. Eh? No.
Na ni guns manze, keep it low key.
Walai juu.
Sawa sawa.
So kama kawaida ama kama dawa, sawa?
Kama dawa.
Kama da.
Majamaa, tuwezi anza show na hata tujajua wiki ilikuwaje. So acha tuanze na C4 pale. Hey, how was your week, man?
Ah, wiki yangu. By the way, inafaa tujiulize. Si ati inafaa niulize vile wiki imekuwa. Inafaa tukuwe tumejiulize.
Watu jiuliza.
Before tuamue motion ya wiki bana. Kuna watu nataka nisalimie pale bana. Kuna huyu hapa hivi jamaa kutoka nini Kapsabet. Hey, Tofan manze.
Tumeenda international.
Hey, Job Kenya.
Hey,
Hata kani boundaries tu kiasi.
Aya, tumevuka boda bana.
Ehe.
Alafu kuna Brijo hapa hivi. Saseni hatuko poa, sisi tunakuwa salama.
Walai jo.
Wewe sijui kama kwa mkono yako pia kuna waseme.
Wacha mimi ni big up. Mimi na big up baby girl tu.
Siku unabiga baba unasalimu.
Crowny, wewe tulia, tulia.
Ni salamu unasalimia. Salimia mtu bana.
Wacha na kubiga hapo, achana na huyu ni hater, sawa? So we Crowny penye huko, hi. Mimi ni Domain hapa kama unacheki. So I hope penye huko bado na mshare. I hope una share. Naendelea kucomment, usichoke. Yeah.
Habari zenu. Habari zenu. Habari zenyu tena.
Mbaya.
Sasa mimi na big up hapo mdem girldems. Ah, ni wawili ama mmoja?
Wawili.
Ni wawili.
Yeah.
First of all, big up to Jojo Montes hapo mtaa. Alafu kuna Ugo Shoda hapa hivi.
Niga.
Shazi Sharova, unacheki? Ametuulizia episode 4. So ndio tunawakilisha.
So ni demand.
Si demand, lazima tu supply pia, ka business.
Lakini wala lakini ndio demand iko high mzee.
Iko demand iko high episode 4. So mmengojea. Hope umechemsha chai yako. Na tukaimati mangumu mkate.
Kawo. Walai jo.
Leo tumekuja na ubaya pia.
Alafu sama jamaa bana, unajua kwanza huyu jamaa alirukisha ile riba ya wiki jo. Unika wiki yake imekuwa na maswara.
Jo. Ah, kwanza hata usiulizie wiki. We cheki mimi sasa si vile tumekaa hapa tunataka tujiulize. Lesson learned hii wiki umejifunza nini hii wiki?
Ai, hapo mmenipata. So
Hadi wewe hapo mtaa unaweza jiuliza like umejifunza nini the past week, unacheki?
yeah.
Manze.
So mnaanza na mimi ama? So mimi kulingana to lesson learned.
Aha.
First thing, once given an opportunity, use it wisely.
Aha. Wallahi wallahi.
Second thing, mimi nimejifunza vitu mbwete, acha niseme tu mbwete. Hiyo ingine pale ndo wachapia tu.
Mbwekse.
Kitu ya pili ni self acceptance.
Jikubali.
Jikubali vile uko.
Wallahi wallahi. Wallahi wallahi.
Hizo ndo mimi nimejifunza mo. Mtajua tu.
Ganzi ganzi, hebu tu shoot na hizo lessons.
Ai, uko. Ta ta ta.
Oh, so unajua tu kila day ni kaa tu hii dunia ni kaa tu tuko kwa jani, yeah. Kila siku lazima tu learn kaki.
Lakini
Kakitu.
Saa mimi nimelearn mavitu hapa hivi. Kaa kuna chaji wangu fulani jo, aligeuziwa tena.
umesema hivyo bana.
Kwani kugeuziwa ni kila siku jo?
Wa, bana.
Mliamua tu mgeuzane kila siku.
Ground kunare.
Ground kunare bana.
Bana jo, sasa ilikuwa hivi. Usikii bana, chari bana amegeuziwa na mori wake juu ya goshodo usikii.
Acha maneno.
Machari wameingiana juu ya madem bana. Madem bana, mjue kama unapenda nini?
Jai.
Msee wako bana. Penda msee wako. Sasa unajua tu boy wako ako na beshte. Wewe unaenda tena beshte yake anakusuka alafu unaingirika.
Tulia zi. Bana jo.
Unaharibu morio bana.
Pia machari msikuwe na ile kiu kumesemesea bana.
Bana, mwache kumesea mesea.
Acheki nini sipoambiwa line ndakuwa mimi ni mchoyo man. Machari bana, usikubali kuwa second option man.
Jo, so,
Usikubali kuwa second option.
Lakini buda nimekuja ku notice bana, machari kubali kuwa second option.
Ai ai.
Si rahisi upate dem akubali akuwe second option. Lakini unajua kile machari nayo wanaimungu tu haya.
Ganzi, wacha kusema sijui ati nini nini. Wewe sema mama wewe ndio umekuwa second option.
Si obvious mimi nakuwa tu first priority. Yeah.
Pa, pa, pa.
Pa.
Priority.
Achana nayo mzee.
Okay, sasa tukiendelea, mi nimejifunza one or two things the past week. First of all, bana Mungu tu unacheki.
God kinara.
Lakini sio first of all, si unajua tu Mungu fao kila mahali. Alafu kitu ya kwanza mimi nimejifunza, manzee, save manzee.
Kwa mjanja, do yako tumia vizuri, si ndio?
Watu wasave, yeah.
Kitu ya pili manze, spread love, spread love everywhere. Ni Easter manze. Yeah, Easter juu kumekuwa na Easter manze. Saa like spread the love manze.
Bana, sasa mimi
Oh, majamaa. Unajua nyinyi mlijipea kierere, unacheki. Niliomba msalimiane, nyinyi mna big up.
wewe kwanza wewe jamaa, mimi na nyinyi nani ameambia wasalimiane?
Unajua, wacha niwaambie.
Mimi nilikuwa nauliza salamu zenyu bana jo.
Ai, habari zenu. Habari zenu ni acha wewe uko na kierere man.
Wacha niwaambie. Hakuna majamaa, unajua niliwapewa ruhusa.
Wewe ndio uko na kierere man.
Uko na mwedhe msee kati.
Bana jo, cheki wacha moshene kwanza man. Wacha moshene.
Acha
So, majamaa, pale achaneni na huyu. Huyu hatuwezi malizana leo.
bana.
So, kulingana na mimi, tunajua ilikuwa Easter, eh? So, wewe unaonaje Easter? Unaelewa Easter aje?
Okay, ile ground basis tu ya kawaida. Mimi najua Easter ka like holiday kucelebrate vile the most style tukufia, unacheki.
Bana.
Hiyo tu ni kila msee anajua. Si ndio?
Na wewe
Lakini mimi Easter, as per me Easter, hii mwaka economy imekuwa mbaya.
Wewe ni mbaya.
Hadi hatujaenda reserve wengine wetu.
Ala.
Unajua si Easter tulikuwa tumezoea tunaenda Moshadha, Gotea Shosh, Anko, Mchomba, hivyo.
Bana. Bana, Easter imekuwa holiday.
Lakini pia mimi nimejifunza manze. Na hii Easter mimi naielewa ka the holiday, where the most high mtoto wa Mungu alitukufia, unacheki.
Jamaa. Ayo la hivyo.
Unaelewa Easter?
Wewe
Unajua kwanza mi Easter mi naelewa tuka Yesu kutukufia sisi watenda dhambi. Unajua kwanza majamaa niko na swali. Yesu alifufuka siku gani?
Ni Good Friday ama siku gani?
Acha mambo, ndio siku alikufa.
Oh, alikufa Good Friday.
Ulienda Sunday school wewe?
Mimi nilienda Sunday school mzee. Mimi najuanga Good Friday ni Easter Monday.
Oh.
Ama alifufuka Easter Monday majamaa.
Alikufa siku gani?
Alikufa Easter
Alifufuka siku ya ngapi?
siku ya tatu.
Siku ya tatu from Friday ni siku ngapi? Ni siku gani yani?
Monday.
Sunday mse.
Ni Sunday bro.
From Friday siku ya tatu ni Sunday.
From si.
Sasa si unajua Monday usherekea sasa.
Oh.
Hebu
Ai majamaa,
Yesu tayari ashafufuka.
tuhesabu masiku na
kwani alikufa Friday? Mimi nahesabu Saturday, akaka Saturday, Sunday.
Sasa acha nikufunze kuhesabu masiku.
Yaani hesabu kushinda shinda tena nyumbani.
Sasa unaona Friday yenyewe ni siku.
Usiniambie jamaa. Hujaniambia na
Unaona Friday yenyewe ni siku. Friday, Saturday.
Cheki, wacha kujisumbua.
Sunday ni ya tatu.
Ambia huyo jamaa 3 minus 1.
Wacha kierere mdomo man. Wewe unajua huyu ameleta mambo ya darasani hapa jo.
Lakini umeelewa.
Mimi nimeelewa.
Umenidigi.
Wewe umemaliza.
Sasa Yesu alifufuka siku gani?
Si alifufuka huyu jamaa si amesema. Wewe kwani hujasikia?
Yeah.
So wewe umemaliza.
Ajibu swali, unajua kuna mtu hajasikia pale.
Wacha kierere man. Wacha hao umeelewa. Tuje mama waelezea.
Yeah.
Wacha kierere man.
So in short bana, Yesu alifufuka Sunday. So Monday si usherekea ashafufuka.
Easter Monday.
Yeah.
So hivyo ndio unaelewa.
Mimi naelewa tu Yesu kutukufia sisi watenda dhambi, lakini kitu inaniuma bana, bado tunaendelea kutenda dhambi.
Bana jo. Dhambi unajua mimi nikinajua dhambi ziliumbiwa sisi bana man. Lazima tu watu watende dhambi. Watu mtende dhambi, lakini mnatenda dhambi responsible. Sawa?
Uja sasa.
You guys pale mta unaona huyo unaona
Wewe. Mchana huyo.
Hakuna. Watu mimi nawaambia ukweli.
ukicheka kwa huyu boys utapotea. Wewe fanya aje?
Utapotea.
So
Kama umekosa umesimu manze. Take your humble time.
repent.
Alafu
Humble before God. Omba msamaha.
Hakuna. Repent aje?
unajua rules za commandments za God si kitu ya kuchezea jo. Usichezee Mungu jo.
Hapo wala. Kwani nimechezea God? Mimi sijachezea God.
Ati
Mbona una encourage watu watende dhambi?
unajua huyu jamaa, acha niwaambie.
Watu wanatenda dhambi hadi hiyo Easter siku yenye alitukufia. Kuna watu samu walikuwa bana, ndo siku yenye mtu anajaza na ngori man.
Acha nikwambie, maguys, huja anatumia ile stuff ya ati drink responsibly kwa stuff ya jaja.
Umeelewa?
Responsibly.
Responsible. Unajua kamluya aka kamekuja town juzi.
Responsibly. Simeelewa tu. Mimi kama wewe mimi natoka Western, nimekuja juzi. Unatumiaje hiyo stuff ya responsibly kwa nini?
Mbaya. Lakini man cheki so juu Yesu alitukufia, mmesema alikufa siku gani?
We.
Ah, nyinyi mmeshaelewa hiyo siku yenye alikufa. So hiyo ndio watu waliacha kufanya dhambi.
By the way, nimekumbuka Easter silikuwa saa to. Tarehe 4 pia ilikuwa saa to wase. Umesema tarehe 4 nilikuwa jo.
Aman, mi bado sijafikiwa bana, kuulizwa Easter naichukuliaje? Hebu niulizeni jo.
Wewe hata inaja tukuuliza. Juu utatupotea.
Aniulizeni man, niulize Easter.
Una encourage wase wasini.
Niulize.
Okay, sawa.
Aniulizeni Easter.
Wewe uelewaje Pasaka mse?
So mi Pasaka yangu kwanza, kitu ya kwanza.
Si Pasaka yako, wewe unaelewa aje?
Oh, Pasaka. Kitu ya kwanza vile mmesema Yesu alikufia dhambi zetu.
Pasaka ni ya kila mtu.
Body counts back to zero. Sawa? Body counts ishapunguka. Dhambi yote alitukufia na Easter naye pia ni holiday.
Aliosha.
Unaelewa vibaya msee. As in
Man, si alitukufia dhambi zetu jo.
Yesu as in kuna ile design jaja Ilikuwa ukitenda dhambi hauwezi repent, unacheki.
Yeah.
So Yesu kukufa ilikuwa sasa ile alete connection yetu na God ndio
Unajua by the way, unaona kitambo sin huko tunaenda tunasema hiyo samehe, lazima unge sacrifice kitu kaa lamb. Oh.
Ilikuwa process.
Ndama ya inaitwaje? Mbuzi, kondoo.
Kondoo.
Yaani sasa utoe kondoo.
Ilikuwa utoe hivyo ndo alafu ndo uende jajare uchomo hiyo nini. Lakini Yesu ndo alikuwa the final sacrifice. Kwa wale wase wanafanya bado wanapeana sacrifice hadi saa hii wewe.
Lakini man, sasa si mimi sijakataa.
Yesu ndo alikuwa wa mwisho jo.
Vile mmesema tu Yesu alitukufia dhambi zetu. So body count zimerudi zero. Si ni hivyo, pia ni dhambi.
Uko sawa. Okay. Umemaliza?
Mimi ni hivyo tu.
You're done?
Na pia ni holiday, ilikuwa holiday man.
Ah.
Ilikuwa holiday.
Alafu ndio majamaa bana. First alafu tena first
Tulikuwa hapo kwa tarehe 4.
Tarehe ile wala.
April bana jo. Usikii
Aya, kuna msee aling'oro, msee April Fools manze.
nilifuluja aje.
Man, lakini wewe tu acha ujinga.
Imagine nilifulaje. Nilimwambia man manze nimepea goshodo dimba.
Sasa huyo ni nini man?
Lazima ai
Hiyo ni nini jo?
Lakini wewe ni pimbi
nilimwambia wewe ni
Kuna ulibeba.
wewe.
pimbi.
Ujali nimebeba ndogo man.
Wewe ni ngoi.
Wacha niambie kwanza mafans.
Fara.
Niambie huyu jamaa bana nimepea goshodo dimba.
Hata hujui April Fools ni nini.
Sasa mimi bana jamaa mimi ningejulia wapi?
Tulia, acha tupige story, acha tukwambie.
So niambie huyu jamaa nimepea goshodo dimba. Dimba.
Wewe ni nike.
Charijo akaniambia man, nakwambianga utumie nini? Utumie kondiko.
Tumia nyonginyo.
Alafu nikakumbuka episode fulani.
Jana kuwa na moshene sana huyu alikuwa na moshene huyu.
Huyu jamaa aliniambia, majamaa muingie dry. Jamaa akaniambia saja.
Wewe ni mdaku bana.
Wacha niwaambie jo. Hii lazima.
Waambie moshene sasa.
Sasa huyu jamaa alikuwa ananiambia ati, ja sasa unajua mtoto wako ni kama mtoto wetu. Mtoto wetu.
Sasa
So hadi itakuwa tunaingia ati jaraha.
Ya dakika niambie.
Utakuwa unakaa naye leo.
tasaidiana kama ndugu.
Akikaa naye leo, kesho atakuwa anakaa na mimi.
Sawa.
Aya. Sasa si mi kama mi niliamua ni ngore boys wangu fulani anaitwa Alvin. Big up to Alvin msee. Msee alipotea potea bana, sasa si hatumuonangi, si ndio? Ai, maboys aje. Tuunde group ya WhatsApp, msee amekufa.
Ai. Man, yani acheni hizo jo.
Contribution manze. Alafu ski tumechukua hapo hivyo kipicha kia car crash. Msee alikufia hapa. Okay, msee ako alive and well. Lakini big up to Alvin hapo mtaa.
Alvin uliundiwa hadi picha man, umegenya jo.
Hadi picha sunrise na
MC.
Ai, mimi kama mimi wewe nachukulia personal.
sunset. April Fools
Walai
Ai, hakuna.
manze.
tungesahau hii walai. Walai tungesahau hii.
Walai walai.
Manze, happy birthday bro.
Aya ro.
Sasa hizi ni gani?
Lakini MC
Happy birthday man.
Mngeleta hata keki hapa nijue yenyewe kweli.
keki ni sulikuosha, sulikula ugali.
Wewe si ulikuosha man.
Sasa mliniosha bure, kwanza ulinipea zawadi hata. Enyewe nyinyi neni si mamori bana.
Sawa, sulikula ugali ya kwangu, acha ujinga wewe.
Nyinyi walai yako itafika, yako ndo next.
Lakini acha mimi nikupee zawadi msee. Happy birthday to you.
Sasa mnaona?
Happy birthday
By the way, uko
Nawaambianga.
to you.
miaka ngapi?
Yesu ski bana majamaa.
Ama umezeeka tu?
Enyi jueni tume ni mzee. Lakini sasa mzee bana ndevu bado. We siri ni gani?
Unajua wasee emoji sijui wanakaanga.
Cheki hii dem gani?
Mimi acha mimi niwaambie.
Wasee emoji ukaanga aje?
Kwa naaminia ndevu, ndevu ni ya urembo manze. Ai, si hatuna ndevu, baby face siku zote.
Ndio hiyo bana. Watu handsome. Yaani wewe si tunakula kwa handsomeness yetu.
Unajua mademu semangaje?
Madem nini? Oh, madem.
Mademu sema, eh?
Uoni dem.
Mimi si dem.
Ushaambiwa hivyo na dem?
Cheki sasa anashika shika ndevu hapa.
Jo, unajua acha niwaambie.
Anashika shika ndevu.
Hakuna kitu bamba dem kaa hii jo.
Cheki.
Unajua dem akiboeka kiasi ni hivi.
Ah, kuna man.
Unajua wewe una ndevu bado, hizi zako ni za baridi buda.
Ba cheki.
Wewe sikia mwenye
Hizi
Mi sina ndevu, mimi nimejikubali self accept.
ananiambia, sikia mwenye ananiambia.
acceptance ndio maana nilisema I've learned two things.
Msee ana brag na ndevu mbili bana.
Buda. Unajua bro.
Mbili man.
Ati mbili.
Kuna wasee na ndevu kwenye ametuliza msee.
Si mbili. Unajua ma bro. I don't mess with under 18s.
Hii ni uchafu hii.
Unacheki.
Ati under 18.
Under 18 ni nyenye zinajua kitu jo.
Ah, wacha nyanga nyaonge.
Wacha nyanga nyonge.
Wacha nyanga nyaonge.
Wewe ni bibi watatu. Hata wewe pia umeshakuwa bibi watatu.
Ai, sawa tu.
Okay, so tulikuwa pale hivyo tarehe 4. Si unajua nilifanyika, maviding zilirushwa, Vurugu ilipita dakika salope kabidi wame.
Bana. Ah, mnanijazisha ngori man.
Wepa.
Mnafanya na jangori.
Mbona una jangori buda?
Man.
Hey, speaking of that man. Hey, nakumbuka ile episode last bana jo. Ulisemaje?
Haikuwa. Man.
Alikuwa sapi? Ai.
Weka.
Mimi nakelea mbavu.
Endelea man. Ay ay ay.
Ay, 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 iPhone man.
Aya, umedo.
Ai, mtaka kuniulia jo.
So unaona mnataka kuning'orea alafu tulizeni mido.
Wewe ni hater wewe jo.
Acha akate haya.
Na najuanga ufurahiangi.
Tuliza.
Wewe ufurahiangi, iko tu sawa.
Aya,
Mi by the way, mimi usinichome. Unaona nini? Mimi ni msee wa mbavu siku zote.
lakini unajua ulisema Mbavu ali win the fight. Ah, nani? Majembe ali win the fight. Lakini Mbavu on our hearts jo.
Mbavu won our hearts.
Ya yenyu.
Wala acha mimi niwaambie ukweli.
Aliona hati zenyu.
Wewe ni mawalai yao ukweli ukweli nini?
Wacha niwaambie ukweli.
Kuja kwani amelewa ni huyu jamaa ni kali aliingia akiwa majira.
Wacha niongee, wacha niongee. Unajua, acha niwaambie. Unaona?
Sema walai tena. Walai wacha niwaambie.
Walai, waambie walai tena jo.
So wacha niwaambie hii kitu.
Walai walai.
Unajua Mbavu? Mimi hiyo vita nilikuwa na stream, nikistream hiyo vita. Wala niliona venye Mbavu alikuwa anafanyiwa jo. Nilikuwa nasikia niache kuona.
Uko unalia, waambie tu nilikuwa device ulie ukalia hiyo siku.
Aya, msiwezi lia.
Mi acha mi niweke tu facts.
Ulilia man.
Unaona in real sense, hiyo kitu tu Majembe ilikuwa shinde mse. Mse amekuwa zido, mse amekuwa kigrind manze kwa gym, unacheki.
Basi, unaona man, wewe ushamaliza.
Lakini mimi unaacha mimi mse alitushinda roho. Won our hearts. Na alitushinda na mdomo pia. Mse alitubamba mneti bana.
Jo, alafu sasa majamaa bana, mwache kuongelea tu ati sijui oh, mbavu mbavu.
The last 5 weeks.
Anamuongelei Majembe jo. Majembe ni mdeadly, na hiyo ni fact ama Majembe naye ni
Ah, huyo ni
Hatujaka.
cheki.
Lakini
Hadi kando kando na vile mnasema alipigwa nini? Makaa, makaa.
maboe, maboe.
Vile alipigwa makaa.
ni makaa ama ni Mbavu?
Maeriko.
Ni makaa. Sasa vile alipigwa hiyo makaa, kando na hapo, si majaji sasa walianza kupatanisha na mapoints. Sasa mablock sasa.
Lakini okay.
Lakini unajua mimi
Hey, Majembe alikuwa anachukua jamaa wenyu man.
Sawa, ona. Wacha hiyo kazi acha tuachie online. Sasa si tuacha tuingilie deep.
Ai.
Unajua vurugu unacheki. Vurugu makazi zilipatikana.
Hey, yeah.
Unacheki. By the tuambie ni ukweli. Staff walikuwa wengi.
majara zilikuwa.
Hebu tu estimate watu wangapi walifanya hiyo kitu ikuje kuwa.
We imagine kwanza there's these guys wenye walikuwa wamevaa zile manini ma reflectors za green.
Mareflector.
Wao majamaa walikuwa wengi.
Manze, big up to you ase.
Walifanya kazi.
Nyi mnajua kugrind huko nje.
Wanajua kugrind.
Kwanza mnasema big up to Obina.
Oh yeah.
Obina
Ndio bina manze.
Big up to Obi.
ba.
Sponsor.
Obina uli create opportunities manze.
Obina.
Biggest sponsor.
Uli create opportunities kadhaa.
Jo.
Lakini unajua
Bila big up manze.
Alafu
ni wase kiasi uko na hiyo mentality kaa hiyo.
Walai.
Juu kaa sio huyo msee, hakuna msee angekuja na idea kaa hiyo.
Walai.
kuna jo.
Nani angejitolea tu kufanya kitu kai happen man?
Unajua Kemina ni bambanga na Obina like ana yani kila msee tu anakuanga free na kila msee, umeelewa?
So
Ingine huyu jamaa sijui ni famous si design nini nini.
Alafu ana aim na mayouth sana, unacheki.
na pia angali background.
Angali background huyu msee ananga hiyo favorism bana jo.
Kwa ni bombe, well and good. Kwa ni mse wa ghetto, well and
Well and good.
Alafu tena bana majamaa sasa tena tukikosa.
good pia.
Big up ule msee wetu wa makaa DJ Afro Amigos.
Ay.
Hey, man, all play part yako by the way. Jo.
Speaking of opportunity, pia DJ Afro alikuwa amezima. Venye Oga Obinna akamtafuta.
Amezima. Akamtrace, unacheki.
Sasa unaona nawaambia vile Oga yenyewe anafanya.
Muski, acha mimi niwaambie ukweli, mimi nilikuwa nimesahau DJ Afro. Lakini usikii niliona Oga Obinna amemwongelea atakuwa.
Si ndio?
Asema kwa kwenda kustream movie moja hapo hivi kihindi yake.
Wala, unasikia tu yani memories
Memories msee.
Alafu tena amefungua account yake TikTok.
bana jo.
Alafu tena amesema ametafuta channel ya nini?
By the way nilicheki.
Sijui ni ya TV ama ni nini. Amesema atakuwa na anarudi sasa back to the old.
Anarudi tena. Sasa tena alafu acha niwaambie pia, speaking of opportunities, pia DJ Afro alitutengenezea huko nje opportunities. Manze kumbuka videos msee.
Nyingi sana. Videos.
Huyo msee alikuwa anaundia anapata sapa yake kwa hizo video. DJ Afro na pia msee alifungua video. Win win manze.
Win win. Unajua tena huyo DJ Afro alitumia opportunity yake bi. Ingekuwa mse mwingine angesema like nilisha dedi nini nini.
Alafu unajua mimi naona uja alikuwa na sell disc sana.
DJ Afro si unajua ndo alikuwa.
Hakuna mse alikuwa anamshinda kusell disc.
Hii Kenya.
Alafu tena enyewe unaona ukipata opportunity una use it wisely.
Hakuna.
Bana jina kuja once.
Cheki. Any opportunity you get bana jo. Use it wisely. Wacha kuwa na ego, tusipunguze masaa ingine ego, sawa? Na hii kiburi yenye huyu jamaa wetu anaongelea. Ai, masaa ingine hii kiburi tushukishe chini tu.
By the way, kwa historia ya kina Majembe, kuna huyu msee fulani hivyo LD anaitwa Nebu.
Oh, Nebu ya
Msee aliongelea facts manze, hapo tu kupigia kuguzia guzia story ya kina Oga Obinna.
bana jo.
Manze, big up manze.
Yeah. Kwanza Nebo manze, ai be a top fan manze. Kwanza mimi nimemfollow manze.
Nebo by the way.
Ai.
Lakini najua the most interesting
Huh? Interesting.
ni mbaya, ni mbaya.
Vibaya.
Interesting part about Nebo, hii conversation yake about the nini perspectives yenye anaona na za kina Oga huko ni ati Nebo anadai nini sports industry Entertainment industry na politics zikuwe separated.
Yeah.
Period. Hakuna kuingiza ati sijui nini politics kwa sport ama kwa nini.
Unajua by the hata by the ka tuja umsa hajatuchanua before.
Entertainment.
Mimi nilikuwa naona like hiyo kitu tu ni entertainment. Sikuwa naiona ka sports. Juu mimi niliona tu ka ni entertainment kabisa.
Walai juu.
Lakini umsa amekuja amenini like ka kitu ni sports manze, ni sports. Juu hiyo kitu ilikuwa hiyo ni boxing, that's a sport.
Ni sport man.
Na hiyo sports za like sports za Kenya zinafaa ziende majuu. Juu ni kitu nyatufanyangi, unacheki.
Sasa unajua like can we take seriously
Hatu take
Alafu
man.
serious.
tena ini ukitoa entertainment na sports kwa politics italeta more copyright sponsors na
Yeah, sponsors, yeah.
Corporate sponsors. Corporate sponsors.
corporate sponsors.
Hebu rudia, cheki man.
Mse, unatufunza unaongea liga we unajua wase corporate.
Tulia, tulia man. Atitaleta nini man? Wacheni tu arudie tu tafadhali. Italeta
Corporate.
Oh.
copyright.
Corporate. Say corporate.
Sawa, unajua nyang'anya wangu ananiambia
Acha
Yeah.
corporate sponsors.
ujinga.
By the way, wacha kwanza nikuchanue bana jo. Mi mamazo wangu simuite nyang'anya. Sawa?
Ushasema.
Mi wangu si nyang'anya.
Sawa.
Hivyo tu. Hiyo vile nasikia ati nyang'anya wako, nyang'anya wako.
Yeah. Sawa.
Ai, wangu ni mdems bana.
So
Besides hiyo manze, leo ilikuwa tuongelee kitu ingine jo, struggles, unacheki.
Oh, enyewe jo.
Unajua shida itambue ni mdosi ama maskini by the way.
Tuda.
Struggles, unacheki. Na si struggle ati like ati struggles vile unaangamia, oh. Struggles can come in many ways, maugonjwa, chakula, kazi, pia dimba, unacheki.
Walai jo. Yeah.
So like leo tunaguzia guzia hapo tunapewa.
So struggling manze, according to me, mi hupitia some challenges juu kila msee uko na struggles zake. So mi according to me vitu nime struggle, nizapata kuna siku fulani nimepata jara. Hiyo jara ilikuwa nini? Ilikuwa carpentry.
Seremala baba Yesu eh.
Seremala jo. So nilikuwa napiga hiyo shughuli, nilikuwa napiga hiyo jara. As in unapiga jara, nilikuwa jara ya nini ya kulipwa kila siku.
Man, ni mbaya.
So ulikuwa unaamka saa 6 manze. Kwanza unaenda unafungua workshop.
Msenda.
Sikia man, usilie.
Unafungua workshop, bosi hajafika. Kidogo ndio umeanza kusafisha safisha hapo nini nini. Kidogo hivi umeanza kulimika kulimika.
Yeah.
Jioni yake unasikia umedungwa ruabe.
Ruabeno umefungua workshop.
Azi, umeshafanya jara. Umefika mpaka jioni ushamaliza.
Like si unaraukia huko ama?
Na jamaa alikuwa umelewana tuseme punch kwa siku sana kudunga ruabe. Na sasa umelimika jo.
Hey, na fare hadi hapa hadi huko ama ni karibu tuna home.
Ilikuwa karibu unaweza piga kalese. Lakini sasa shida ni msee amekulipa tuseme hiyo ruabe ile.
Donye anakupea sinye mlielewana.
Si venye mlielewana. Anakujenga hivyo do, akikujenga kesho yake atakujenga tuseme afikishe 3 so.
Kiasi.
Unacheki.
Manze tuna struggle. Mimi kwanza
So sometimes manze melewana na msee atakuwa anakulipa hivi. Afikishi hivyo sasa juu anaona sasa nini nini leo kujienda vizuri nini. Anaendelea kushikisha le.
Oni kona struggle.
Unaweza toka hata umepatana na chwani kwa siku.
Chwani.
Chwani msee, na unalipa rent.
Kwa
Inafaa ukule. Na sasa hiyo siku imeisha msee, umefanya kazi jo.
Sasa mi niko na swali. Juu uliona anakubeba kaa pimbi. Ulifanya kazi for how long?
Mami, nika wiki moja.
Na umemweka kwa roho hizi.
Aweza hapendi kazi.
Ai.
Nika wiki moja, lakini hiyo wiki ilikuwa tough. Ilikuwa tough manze.
Tafash.
Lakini man.
Mse.
Unajua mimi naonanga saa zingine wasee uonelea wasee wa ghetto.
Lakini unataka kulia. Lakini mse namfeel.
Man, wewe niko upendi kazi wewe.
Ala yenyewe.
Asikupendi kazi mzee. Unajua pia unaenda unaangalia majukumu yenye uko nazo. Unajua kama umeelewa umepiga agreement na msee ni hivyo, ni hivyo.
Sasa
Jo, lakini pia
Unajua sasa mimi hakuniambia pia nitakuwa nakupunguzia ama nakuongezea.
like man.
Unacheki?
yenyewe pia mabosi huku nje bana. Umeelewana na msee unamkanja do fulani, kiasi fulani.
Mbona upunguze?
Tena unaanza kupunguza, si poa.
Walai jo.
Basi heri mwambie ndakurudishia, like ndakujazia in your next payment eh. Si poa.
Na like we man, like mimi kulingana na mimi, uliconfront your bosi. Ukamuuliza like, tulielewana hivi na
Wewe ni muoga wewe.
Si ati uoga msee.
hivi.
As in, unajua mimi sikuwa yule msee wa kuyap yap nini.
Ulimconfront.
Mimi bora nimefanya shughuli yangu nipige deo yangu mimi
So ulitenda mema ukaenda zako.
Ai, sasa mimi nibidi nichore tu. Sasa mimi
Seremala eh.
Man, usijali.
unajua mimi nilikuwa naichukulia ni kama atani refund the next day. Lakini sasa ikaendelea ikakuwa habit sasa. Nikabidi tu nijichore.
Sasa ungelipo chuani siku moja, kimchezo tu, akupe tu chuani aseme
Nini?
So una nyamaza tu, umetenda mema tu.
wewe ishia.
Ah?
Umetenda mema umeenda zako tu hivyo.
Lakini unajua saa zingine unasemanga
Bonga to solve. Kwani kitu ilienda wapi?
Bonga to solve man.
nini,
Tubonge to solve. Ungiambia bosi bana, huu manza za urazi. Tulielewana hivi. Mbona leo unanipea hivi?
Tuliongea.
Bana, ukiona unafinywa usinyamazie. You have your rights man.
sinyamazie kama mimi.
Haiwezi kuwa.
Hata si kwa hii episode 3 nasikia si tuliongelea bonga to solve ama ni hivyo tu
Bonga to solve. Wewe pia unaangusha yeye.
Lakini unajua hii ilikuwa ni tene.
unge bonga.
So sai tunabonga tu solve.
So unajaribu kumaanisha ulikuwa mdogo, si ndio?
Umekuwa mjanja sahi. Sasa umemature.
Si unajua tu my youth lanze kwa ghetto lazima tu grind. Unajua penye tunatoka, usipofanya kazi manze.
Mimi nimemfeel jo.
Lakini iza man, huyo bosi penye yako hebu mwambie jambo.
Wewe bana bosi penye uko bana. Tendea watu mema. Huku kuna wasee.
Haki ya msee.
Anadhulumu watu.
Pea msee haki yake.
Acha kudhulumu watu.
So man, mimi nimekufeel lakini pia mimi jua tu wote lazima tukapitie. Mi kuna day bana nakumbuka juu. Morio wangu ule mtopsha alinikamianga mangware. Rada vosti.
Ta, ta, ta.
Shaka rada. Kitu bana 6:30.
Asubuhi.
Ile baridi unajua ile mangware baridi jo kuna nyesha nyesha.
Mangware.
Ati jana usiku tumekuwa huko kwa jamaa fulani huku mtaani anaitwa Voke. Ule wa mandazi jo.
Oh.
Tumekuwa kwa Voke, amesema anatafuta mabozi watano wapeleke jara huko nini huko Annex huko juu.
Yole huko juu.
Pangam. Huko Annex na ndani.
Ndasha msi.
Mzee mimi si nimejua bana sina form. Nyumba haijalipwa Keroma. Mokoro ndo ule pale. Sasa bana simebidi nimetoka na mtopsha. Mtopsha nikamuuliza rada ni gani unaona jirani? Ai, karibu tu hapa bana jo.
Kalesi.
Kalese tumefika. Mimi si nimepigilia hapo katisho kangu hadi sikubeba sweta bana. 6:30 saa hiyo.
Mangware.
Tumefika kwa Voke kwanza. Voke unajua anapikanga mandazi na chai jo. Mtopsha nilimuuliza man, kuna fomu ya Keroma. Unajua man. Sasa msicheke bebe.
Ah.
Nimesha hiyo.
Sasa pole pole pole, tusicheke, tusicheke.
Si.
Msicheke. So mtopsha nimuuliza, mtopsha, kuna fomu ya Keroma huko kweli? Wewe tuende Vosti, chai utakunywa bwana. Tumefika pale kwa Voke man. Sasa sasa nikiwa hapo 6 chwani hapo hivyo. Tumetulia hapo. Voke na spin hapo mandazi nini chai chai makasenja. Voke rada. Hamtakula mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Mzee. Kumbe yo jara bana ni annex. Na mimi mtopsha niambia tunaweza piga hata kalesi hadi jara. Yaani ni hapo tu karibu.
Ni hapo tu.
Tumepanda kidogo nini pick up bana jo. Mimi na kashati kangu. Kadere amesema aje? Kadere ako na mamazi wake huko mbele. So unajua maninja mwezi huko naye. Nyinyi mtanyonyelea huko nyuma. Bwana, nakwambia ile baridi man, ushaishikilia hivi chuma mpaka unasikia mzee niko umekauka.
Umegwamilia tu hapo.
Umebwamilia hivi man, ule kadere bamsa anapita. Na tunafika huko jara man. Usitake juu, imagine kwa muhindi man jo.
Ay, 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 ay.
Nikiwa house ya muhindi, muhindi wewe.
Usikii sasa pia mi naweza relate man.
Man, usikie huyo muhindi.
Ah.
Mimi nidhania, nilisikia jaroni unapewa 300 bana. Najua 300 bana pia si mbaya hapa geto. 300 si mbaya.
300 ni mingi huku ghetto. Unajua kwanza hiyo kwanza una nini?
300 si mbaya jo.
Chuani. Unaweza ndio ununue nini sukuma, nyanya, kitunguu plus na nyama.
Mimi nakwambia
Ni change bado ibaki.
300, nyinyi mnajua 300 huku bana si ni dobi yetu. Mzee mimi nimejua yenyewe 300 ni hiyo 300.
Ubie.
Fika pale mwenyewe nini kwanza baga cheni huko ba unakaa kama culprit mbaya. Mzee, kwanza unajua kushukiwa shukiwa bana jo.
Buda pia mimi naweza relate usikii.
Kidogo, wacha nimalizie yangu. Kidogo najua hiyo house. Msicheke man.
Sawa, iza, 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 iza.
Msicheke jo. Ni shida tu. Hiyo house ni kibigi man. Acheni hizo.
Sawa, ni shida, sawa, sawa.
Acheni hizo. Hiyo house ni kibigi. Naona mangazi man. Nashangaa huku kulikuwa na mafundi jana nini. Kidogo kidogo mori wangu hapo mwingine mtopsha unajua kunichanua hadi ni mboka gani. Unaniambia ati naulize kwani kuwa na mafundi jana? Tumia ananiambia huyu jamaa ananiambia nyinyi ndo mafundi ba. Mzee, kazi ni ya kusugua ukuta.
Ai, masandpaper mse.
Ushasugua ukuta mzee. Bana, unasugua ukuta nje mzee, umepanda kwa mvua inanyesha, unajua Wahindi tu.
Ai. Wajalingi.
Mvua inanyesha, mimi ile design ende vika break kidogo. Ai hapana, huyu anataka kuniibia ni hesabu ati ni hesabu zangu napanga jo. Bana, sasa unajua inabidi unakaa rada, unamchunguza ni nini? Ridi ikafika masaa ya Kiroma. Saa 7 jo. Wale maninja huko wamezoea kuna kwa na mama chapati mwingine akikuja pale, wao wanajua vile wanambalancing. Umeenda kwa mama chapati. Mwenye tuorganizia jara anasema kwa hiyo 300 Keroma iko hapo buda.
Ah, yeah.
Keroma iko hapo ndani.
So unaweza rudi mtaani na wanchwani
Yeah.
So hata hiyo anchuani mzee kuru, unajua tu si machari na nini man.
ya Kiroma makatas.
Kiroma.
Kwanza wenyewe ukata msee, wewe unakula bro.
Kula lazima ndani ya mwili inajengwa na mawe. Man, sasa ule mama chapo kwanza kwa anapika anauza chapo moja 30 imagine jo. Wakati hapa tunauziwa chapati kinde. Chapati za 30 mzee una nilikula bana jo.
Yenyewe ni pioneer, unajua pioneer pia wase black.
So hiyo siku nilitoka huko bana Nyanga. Na ile pick up ilituleta. Ilibidi tumerudi Kalesa na mvua imenyesha jo.
Ah, yeah.
So wenyewe we bosi huku nifanya man. Sasa unaona sawa na bonga to solve hawa na
Man mi nalia jo.
Lakini mimi unaona hapo kwa
Jo.
mngenifanya.
muhindi mimi nakufeel.
Bana, mngenifanya hivyo. Mngeniambia tu wenyewe kitu ya kwa imagine hadi tia base kukunywa. So unacheki.
Jo, mamoneke ulitoka tu hivyo.
Lunch huwezi inama, ni must utakula.
Jo, julinama breakfast.
Juli inama breakfast man.
Sasa ulirudi mtaa na dongo ngapi mzee?
So
So mzee, na unajua sasa upige mkoro chwani, sasa niko lifanyia chwani.
Man unarumisha jo.
Usicheke man.
hadi unaona struggles iko kila kona.
Uko
Sasa si mimi na mori yangu fulani hapo hivyo. Tulikuwa tumemaliza tu form 4. So unajua ile unakaa hivi unadu, unasema ai hii maisha zi. Unacheki. Tukaenda tukatafuta mboka, unacheki jara. Tuliamka kwanza usiku mapema. Sisi tumeenda kutafuta jara. Msee fulani akatupea hopes. Kujeni kesho by saa 2 nawapeleka kazi. Sasa unajua hiyo furaha. Tumepata jara, tumepata jara. Yaani hata unalala, siku niliamka mapema usikii. Yaani ilikuja automatic.
Mapema je.
Mapema mwenyewe msee.
Ni mbaya.
Hadi bado.
Ulifikiria ni kazi ya kupumzika.
Si unajua kumbe unaona hizi matown.
Nilifikiria ni kazi unalala masaa ile.
Unaenda unalala tu, pesa inaingia.
Yaani unaona hii town, si town zote kuna kuwa na mabroka wa wafanyikazi. Wanaenda nikaa tu wanakuuza like ile kone.
By the way. Hadi mimi niliconnectiwa
Sasa unaona msee akikuplug, akikuwaya huko pia anakanjwa kia.
kiasi.
Kiasi.
Sasa sisi tumeenda huko wametupeleka bana, wametuambia tugojeni kwa bank fulani hapo. Tumengoja kitu kaa wana anatokea na Moria.
Morio wake.
Moria Nzenza hivyo. Sisi tumengoja wametupeleka jara. Wapi? Kwa muhindi. Wahindi huku nje wana huruma.
Na nikaa nyinyi bana, hizi story zenu bana, nikaa nyinyi mko connected sana jo. The same thing inawafanyikia jo.
Unakumbuka hiyo day, unaona hiyo day hadi pia mimi sikuwa nimekula. Sasa tumeenda
Mimi wewe jua niko na namba ya Krish na kuconnect huko anze kazi. Utakubali ama?
lakini
Mimi bana nataka hiyo kazi. Sasa mimi sitaki hiyo kazi jo.
sasa sisi tumetoka hivi, ametuingisha jara, tumefika hivi makelele ndio tumeingia. Leta ile simu hapa, tuongeze hapa.
Aya, hiyo ni za
Ni nini? Sasa si unajua tu ni ile kwa heshima ujue ni bosi.
heshima tu bosi.
Jampa tumepeana masimu zimeenda zimewekwa kwa sijui anapelekanga wapi. Wametupatia vitu zinaitwa dust coat. Yenyewe wale kuna wale wanapiga mboka za dust coat ni ile kitu unavaa na ka lab coat.
That's waambie tu kama ile ya mtu wa butchery ile yenye anavaanga, sio
Bas hiyo.
Unajua kuna watu wanavaa suti wa
kala ingine
Yangu ilikuwa imeandikwa darling hair huko nyuma.
Eh?
Nakumbuka vizuri darling hair.
ya nywele.
Si unajua Wahindi wanauza kila kitu.
Hii inamaanisha oh, nywele.
Darling, darling nywele, si ati darling mpenzi.
Ah, unajua mimi nimezoea mapenzi mapenzi.
Darling.
Sasa nikisikia darling jo.
Shida kutoka reserve, unaona sasa.
Sasa unaona sasa.
Si reserve, unajua sisi watu wa romantic tukisikia darling, hadi nyinyi mnaelewa jo.
Huyu hamwezi endelea na story. Wacha tusikie story man.
Sasa wametupatia mimi nomori yangu dust coat. Sasa wametupatia msee atu orient vile tutafanyanga ka.
Darling hair. Darling hair.
Ni bado msee.
Oh, bado uko huko. Lakini msiwangana.
Sasa si tuko nafanywa orientation, si ndio?
Nawaambia mzee alikuwa na udaku sana.
Tuko nafanyisha orientation. Unafunganga box hivi.
Hamkukata keki.
Tunafanyanga fanyanga hii, unacheki? Tunafanya 1 to 1, 1 2. Si rada safi.
Hamkukata keki.
Wewe situlie.
Nafikiria ni kazi ya kukata keki.
Wewe unajua we msaliza kazi ya useremala, urara tu.
Yeye alikwambia ni mdaku. Imagine seremala bana hiyo.
Ati unalimika nini?
Haya. Aendelee, endelee, endelee, endelee.
Aya. Sisi tumeingishwa, tumefunga mabox hivyo, tumefunga funga vitu tunabeba, wakatupeleka kwa warehouse yao, store yao.
Wow.
Buda. Lori mbili za manywele.
Darling hair.
Darling, sijui hizo zote magoshodo mnatambua hizi vitu.
Ni mbaya.
Buda.
Mary comment pale bana.
Jue gunia ngapi zilikaa?
Najua unatambua. Ngapi?
5 kitu. Unajua tuko toa ngapi tunabeba?
Ngapi?
Watatu. Si wote ni wageni. Kuna tu muhindi sasa, mtoto wa muhindi, wa huyu muhindi mwenye hiyo shop sasa. Yeye amekaa tu.
Ni mbaya.
Fanyeni haraka, mimi nataka rudi kazi.
Ay, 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 ay.
Nini? Buda, tulibeba kutoka saa 3 mpaka saa 7. Magunia za darling hair, madarling, manini hizo zote. Tunabeba, unatoka huko unapeleka. Na alafu unajua store iko wapi? Far end.
Wow.
Alafu unajua hizo nywele zinakuwa zimepangwa, magunia zimepangwa na manamba, hizo za large, medium, small, sijui nini. Sasa zinavyo zipange. Sasa mse umepanga kitu umefika hapo na mse anakuambia uweke hapo, juu huwezi weka hapa chini.
Na niulize. Sasa hii large pia ni mzito tu, ni extra large.
Kwanza na hizo ndo za mbaya. Alafu tena gunia yake ni twice times 2 hivi size.
Ni mzito. Juu ni large.
Alafu anakuambia bebeni mbili mbili. Sasa mse unaweka kwa bro.
Wewe ilikuwa mbaya.
Bro, alikuwa anataka kukuua ni.
Mwindi ana huruma. Sasa tumemalizana na huku tumesema wa tumekafunga. Alafu unajua wanatusorora aje, wanatuchora aje. Ati mtabeba tena next month huko.
Ay, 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 ay.
Si ndio? Si ni sawa? Si ni sawa.
Ilikuwa kazi ya siku moja.
Ile hii ni one day nakwambia, sikuambia siku mbili. Day one. Sisi tumerudishwa main shop, hata tunasema kwa acha tutulie. Kwa mwindi hata kukaa chini hakuna.
Huyu jamaa hajui hiyo design.
Unasimama tu.
Hakuna kaa chini unajua.
Kuna kaa chini. Wanakuambia funga hizi.
Eru seremala unaweza kaa hapo
Wewe.
Enyewe
Wewe toka.
upige pige msumari.
nyinyi ni marobot.
Sasa sisi tumemaliza hivyo.
Ah, robot ni gani?
Usi lunch ni ngapi? Chwani. Chapo mbili na supu.
Na mrasha ilikuwa ngapi? Mshahara.
Mshahara. Usikie hata tuko tumeelewana mshahara. Sisi tuliingia tu mboka usikie.
Ai, niruhusu nicheke, sasa ile
Sasa huko msee anakuambia ati per month unaweza toboa kitu ka 8 to 10K, si ndio?
wa.
Nakupatia. Ai, acha nichape tu kazi. Si lunch napewa, transport napewa, sawa.
Ni mbaya.
Buda. Sasa tumekaa hivi tumekula lunch kitu ka saa 8, saa 9 tumekaa kaa hapo hivyo but yani hata maji. Usikii kwanza maji ilikuwa gani?
Gani?
Bro, tumeenda huko manyo, si mimi nimeitisha maji, tupeleke huko nyuma. Si unajua hivi vitu za hot shower. Sasa maji inakuja kaa ni moto msee. Uko kiu msee.
Lakini yenyewe msee ameteseka bana juu. Wewe ni living testimony.
Unajua na msee hapo nyuma hapo mtaani useme ni jaba msee. Vijana tunajituma.
Ati ni jaba, wewe unajishuku nini jo?
Usiseme ni jaba. Sasa tumefika bana. Alafu sisi unajua ilikuwa ma December. Trolley, yani stock ya main shop zime.
Zimeisha.
Imeisha.
Sasa inafaa turudi, unajua huko chini. Unaona ni lami inateremuka. Hiyo stock iko huko chini, alafu watu wanakupea trolley.
The sad news bana.
Ai, si tukabonda. Kwanza mimi nani nilibonda?
Crazy.
Ai. Hii ni human extortion, hii mimi siwezi fanya.
Ulibondea muhindi.
Hii ni Sasa mimi nimesema basi mimi nifanye kaeni hata na do.
Ulibondea muhindi mzee. Wewe alafu ungekuwa rumande saa hii.
Sisikie kaeni na do.
Wewe ungekuwa rumande.
Sisikie kaeni na do. Mimi nipeni tu simu yangu na jale mimi ni diste.
Mshahara.
Hapana, si wakae na bro una mimi niliona ziba.
Sasa kichwani ilikubamba tu ya lunch.
Sasa sio hata hii ni bamba. Niliona tu juu kuna vitu vingine ukiamua kustruggleia haina haja.
Bro, unarudisha.
Mimi nakwambia haina haja.
Mzee. Lakini sasa hii receipt tulirudi na kitu.
Nazi, hata ungekaa. Sikia, na si ati wanakuomba ati tafadhali wanakuforce.
Wa, ni mbaya.
Toka hapa endeni na nani, endeni huko chini mulete nywele.
Ai, ai, ai.
Trolley. Ushaisukuma trolley buda? Mimi nishaisukuma trolley ya mavitunguu msee kwa soko.
Troli naelewa bana jo.
Unaona before hiyo soko LD fungwengo.
Usee bana. Hata nyumbani mkono bure.
Yaani na imagine nilitoka Bumbu, yani nili lie flat hivyo.
Lakini so mi mzee.
Lakini mimi kitu inanisinyanga ni design ma
Tulia, sijamaliza story.
Acha jamaa tumalize.
oh, maliza story, maliza story.
Unaona sasa si tukaenda. Ai, sasa msee amezua. Si Eldoret Central Kongo hapa juu. Si tumeendea Masanseba.
Unaendea muhindi masanse.
Ai. Sasa tumefika huko,
Enyewe. Wawa.
Sasa
kumbe wakapiga ule plug, unacheki. Ule plug akuja tutegeuzie si unajua wase like hao na gava tu ni ma connected, unacheki.
Tafa.
connected.
Wameenda wakuja tugeuzie, si tumekuja kuharibia muhindi kazi. Ai, lakini sasa kumbe Sansenya alikuwa na sisi ni roho mzuri na alafu yeye hakuwa anaelewana na.
Oh, sasa Mungu mponye.
Patieni wase na mshahara, wacha tu wakae na. Si tukadiste. Lesson learned msee. Enyewe muhindi. Ai. Si poa. Unakuja mpaka unatugeuzia, like ulinigeuzia tu, tunaribia muhindi kazi.
Bana.
So mbona lakini sawa tu.
Si poa. No, not fair bana.
Muhindi big up.
Yote 9 10.
Alafu yote 9 10 malizia.
Yote 9 10, even though nyi Wahindi mtufanye hivyo. Hadi mimi nilifanywa tu hivyo. But mimi sikugeuziwa. Mimi ni kushukiwa shukiwa tu nakaa criminal. Yote 9 10, mimi saa hii niko pale na kanini kangu, na kafamereke kangu, Mangwelo farm pale, najituma na madoba, najituma kwa pod, na bado Niko na ka cosmetic nauzia watu pale Moliponi ni nini, ukidai ndula unapata. Unaona? Si ati pale, si ati ile kazi yake sasa ndio ilifanya nikakuwa ati ni mwisho wangu, unacheki?
Kofia. Yeah.
So unaona msitufanyenge hivyo. Na mayu tujitume tu, sawa?
Jo.
Si ati juu umeteseka mahali kila msee anakutesa.
Na
Unaweza jiemploy mwenyewe. Sawa?
mimi nakwambia strong heart and determination. Sasa mimi ningeacha hivyo niache kazi kabisa tu niache.
Ungekuwa
Useme usiifanya kazi.
Nisiseme like okay, mi after hapo nilitafuta hustle lingine, unacheki. Sikuachia hapo.
huku give up.
Dunia ikuisha juu niliacha kazi ati. So unacheki, we kaa youth jitume. So unacheki. Vile msa amekwambia na grind manze, keep your feet on the ground.
Bana.
Endelea kukimbia, usichoke. We ni youth manze.
Nitafute ya haki.
Oh, so mi hadi naye sikukufa moyo. Lakini nacheka jo.
Sasa pole pole.
Aiza man.
So mi sikukufa moyo.
Usilie man chu.
Hii ilikuwa tu tuseme tu ka process ya life ya kulearn.
Leso.
Kuna msee tu anaweza take advantage juu yako na unamsaidia. So usiai kufa moyo. Hata sisi najua sisi sahii ni wayanga, hatujazeeka. Na si ati kazi moja ikidori.
Hujazeeka man jo, walai. Sasa hujazeeka.
Baby face siku zote man.
So usiseme ati hapo ujieke tu hapo ati hakuna kazi mbaya na kazi nzuri. Kazi ni kazi. Lakini sasa ina depend na vile unatreatiwa kwa hiyo kazi.
Kazi.
So lazima tu kujituma. Hata sasa hivi tunajituma hapa. Ndoto yetu ikukufa.
So and I have a question. So ulisema uliacha kazi ya carpentry, like unajituma, hujatuambia unajituma like unafanya?
Oh, so mi ni mnisa na spirit bars na pia
Ah, una split bars.
kama titanium.
Ah, wazi.
So alafu tena napiga poda, alafu mi husaidia mkoro kwa jara yake.
Yeah.
Mkoro sasa ni employee.
Oh, ah man, wala unafanya kazi nyingi.
So ulikuwa unaenda ni carpentry.
You know,
Lakini hakuna rahisi, ulikuwa unataka yako, si ndio?
as in mkoro pia alifungua business hii mwaka.
Oh, so huyu amekuemploy ni kama amekuemploy.
Ameni employ.
Good, good, good. So, na pia mayut. Twende tu straight, sawa. Unaona kama Jamadi ananyenyekea kwa mokoro. Angekuwa mtu violence, eh? Mtu anapenda violent, mzee.
Ati violent.
Ujinga.
Violent.
Kiburi.
Mi sipendi violent bana. Mi nakuwa msee humble.
Si muhambo ni mnyonge. Acha kujifa, unanyenyekea nini?
Mnyonge, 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 mnyonge na nyongana ni.
Bana juu. So tujitume. Umeona? Kila mtu hapa ana struggle, lakini ukituangalia huwezi sema tuna struggle. Huku nje tunapendeza, unaweza sema naweza taka nikuwe kama boys, lakini ujui boys alipitia wapi na wapi ndo akafika hapo. So unacheki? So tujaribu tu juu chini. Na hii life ni hivyo tu, inakuwa na mapanda shuka.
Okay.
Anashuka.
So, na pia unaona life pia kuna watu like opportunities, unacheki? They come once.
Once. Nenye speaking of opportunities bana jo.
So bana msee, kuna hii like Sonko bana, kuna alisaidianga msee fulani. Kuna hii scenario ilifanyikanga. Kijana fulani hivi, si kijana sana. Alikuwa na pikini mtoi. Sasa ilipatikananga huyo msee amenyuri, alidungwa dungwa visu. Sasa Sonko akaamua kusaidia huyo mtoi, juu ako na roho mzuri na ako na kichele pakie, unacheki.
Yeah.
Na akasema atasaidia msee wa familia huyo msee amekufa. So ikaenda ikawa msee imefika mahali anaanza kuibia Sonko, unacheki.
Like man, tulia. Ikafika mahali akasaidia msee wa huyu jamaa amekufa. As in alitoa kakijana kwa hiyo familia kina hiyo mzae ama huyo.
Nikaa alimuadopt na akaamua kumchunga, akakuwa tu caregiver wake.
Oh. Oh, aliadapt mtoi na akachukua huo mtoi huo familia huo.
Oh.
Na akaamua kusaidia familia msee.
Oh.
Huyu msee imefika mahali anaanza kuibia Sonko, unacheki. Like you are biting the hands that feeds you, unacheki, si poa.
Ay, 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 ay. Sasa yani man alianza kuuma mkono yenye anakulia na uma mkono yenye anakulia.
Hiyo ni opportunity ali waste. Umeelewa aje vile nimesema?
You are biting the hands that feed you.
Oh. So
Sawa.
Ama ni aje? Si ni hivyo tu.
as in, sasa huyo jamaa ali nini? Msee humble. Sasa alichukua tumbo mbili.
Bana, kitu kaa hiyo.
Lakini man, kwani sisi ama mimi?
Tumbo mbili.
Si opportunity kama hii bana, zinitafute bana. Nitafute bana.
Jo, unacheki?
Nitafute bana. Unapewa kazi man.
Lakini unajua wanasemanga binadamu ni mtu unaweza msaidia na next time bado aenda akuongelelee na kugeu.
Na kugeuka.
Akugeuke.
Ukipata opportunity, tumia opportunity vizuri.
Nayo nayo.
Juu huku nje kuna msee anatamani hiyo opportunity kama yako.
Unajua
Nayo nayo.
Mbona waste?
Nishaiambiwa radi haiwezi gonga place moja mara mbili. Sasa hiyo opportunity ni once tu, unacheki. Nani atampatia opportunity tena hii lifetime? Nani?
Kuna bana.
Hakuna.
Ana kuski.
Alafu man, kuna huyu msee wa home, mimi nataka ni mbigo Arun Lens. Huyu jamaa ni kama anatumia opportunity yake bie sana. Sana. Huyu kijana ni kijana mdogo.
Kijana mdogo pia.
Lakini kijana anajituma bana. Hiyo opportunity yani alipewa hiyo chance. Na anaenda nayo, anaenda na huyu jamaa anaweza kueditia jara yako mzee.
Na pia speaking of chance, our own Kenyan msanii Nyashinski.
Ushangae. Gani? Ay, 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 ay,
Ai.
Uko sawa nao.
walai jo.
Ai,
Hey, hey, hey,
Wewe
mbaya.
hey, hey.
mention hadi Mnisa. Hebu tuongee kwa kwako tusikie.
Ai.
Uko sawa eh?
Nilikuwa nataka tu niwatamanishe.
Acha hizo.
Ndio nimewachangamsha.
Hakuna.
Ai,
Unacheki. So unaona mse anatumia opportunity poa, amekuja na event yake inaitwa Short, eh?
Cho nini?
hey, yani majamaa mnasahau aje.
Kwani nini?
To confirm.
Acha tuangalie according to our sources.
Lakini huyo mse ni legend manze. Mse ni legend. Hakuna mse ashaifanya kitu kaa hii Kenya. Like hiyo event ni wiki mzima, unacheki?
Bana juu.
Wallahi wallahi.
Ni wiki yote.
Hii wiki yote. Na anaficha kila msee, acrobats, choir, orchestra, nini. Like hiyo show yake, ai, ni mbaya. Hiyo ni international manze. Nani Kenya ashaifanya kitu kaa hiyo? Okay, hata kaa kina Bien Showman Residency ndio hiyo.
Inaitwa Showman Residency.
Jina ilikuwa imepotea, mnisamee.
Unaona?
Ai, so unaturingia na tunda.
Mimi nawaambianga, mimi hizi vitu najuanga.
Lakini huyu jamaa, si unajua huyu jamaa anakuwa na ugonjwa wa kusahau.
Lakini mimi najuanga hiyo.
Jo, nakuwa na amnesia kike kiasi.
Hata hapa nilikuwa najua tu hiyo jina.
Sometimes
Nimesahau.
Mbona ukusema?
Azuna unajua sasa sipendi show off nikisema.
Ulikuwa unataka kuturingia tu tunda.
alikuwa anataka kufanya tu research tu juu ya tunda.
Acha hizo.
So hiyo Showman Residency, like imeficha bana wase kadhaa, like okay, hadi ukiangalia stage vile iko jo. Ai. Bro, yani imagine ndo baka uko sawa na wase wanapiga piga masama, madance, ma choreography hapa na
Hiyo lazima niende niangalie.
Bana.
pale.
Unataka kumaanisha hadi acrobatics iko.
Unajua kwanza hiyo stuff imetolea mayouth pia nini, au wasee ma acrobats, exposure, opportunity.
Exposure hadi nini?
Opportunity ukuwa exposed.
Wakuwa exposed.
Na
Pia kuna wasee pia wanakulia hapo mse.
Relation pia na
pia opportunity ya kazi imejipa jo.
imejipa hivyo. Obviously pia huko kuna ma security guards ama jamaa uvalianga green. Umecheki? Hao jamaa pia wanalipwa ama wenye wanatu wanalinda linda huko cameraman pale.
Jo. Cameraman pa kama producer director wetu, Big up to our say behind the stage manze.
Director wetu. Production crew.
Production crew ni mbaya jo.
Aya, hao lalishangi jo.
Wala lishangi.
So majamaa huko mtaani, Opportunity comes once in lifetime, si
Au tumia opportunity yao bie.
Mara moja tu.
ndio? So hiyo opportunity ikikam, tusonge tukisonga nayo. Tusiko tunalalisha ati sasa ati oh, speaking of Alfayo, 100,000
Elfayo. Imeenda tu hivyo. Unaona Elfayo ni pimbi.
to 1600 to 1600.
Mimi ndabaki tu nikikwambia we ni pimbi.
Ay, mnaumiza huyu jamaa bwana. Mmemuongelea sana twice.
Yeah, si ndio like yeye yake ni lesson learned.
Mwacheni tu na yeye yake ishaenda hivyo. Ataenda alilie tu huko.
Unaona
Mwenye huyu jamaa anasemanga na ishi.
Maybe
Elfayo na umse yenye alibia Sonko. Nyinyi ni example tu po ya kuwaste opportunity, unacheki?
walai jo.
Lakini unajua nasemanga kila kitu iko na reason.
Lakini
Labda hizo wase yao ilifanyika ndio ichanue msee fulani.
kutueducate sisi, unacheki, kutuonyesha the future, how the future looks like,
Everything with a
Okay.
unacheki?
Na we wase, unajua kuna huyu skater, unajua by the way hata tu hajulikani.
Ay, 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 ay.
Manze, ai, ame raise flag, ame raise flag huyu jamaa jo.
Mpaka nimesugua kichwa.
Unacheki? Hajulikani. Okay, unajua hata mimi nimesema skater nyinyi hamjui.
Huyu
Kevin.
Wajui hizo riba.
jamaa Kevin Kiarie ama ni
Ai, ushamjua.
Kelvin. Shamjua huyu jamaa kwanza, by the way, nimekuwa nikimfuatilia fuatilia kidogo hapa social media.
Na imagine okay, na hata tunaleta ile kitu yenye government bana, pia government like wangeingilia kitu, wangeingilia story ya Kiarie hivyo, wangeharibu ski. Umse amejitrain peke yake
Yaani umse aliwin gold na silver.
Two medals manze.
two medals zake tu.
Si rahisi.
Alijitrain akajitafutia njia, like akajilipia ticket akapanda Yolo. Na mse amechukua mbili mse, gold na silver medals kieye tu.
Lakini
Hakusapotiwa na mse na government yani.
unajua wase walilalia hizi stories za boxing wakasahau
Wow.
Bana,
Yeah.
pia skating ni sports.
other sports.
Big up Kelvin Kiarie. This is from Domain.
Ghetto Dreams.
Manze, nakubig up manze.
From Ghetto Dreams, big up.
Ume raise flag yetu Benin.
Au umeraise bana jo.
Ume raise flag yetu.
Benin.
Big up jo.
Jo, inafaa like okay, unajua si wa Kenya tuna concentrate na sana na vitu za yole majuu sana sana.
Si rahisi.
Jo.
Bana pia hapa mtaa tuko na like tuko na kila kitu jo. Sasa okay, tunasahau wase watu msee anachukulia skate.
Unajua wane ujinga.
Unajua sasa anachukulia skate kama cool kid ndio anatusumbua kwa lami huku unacheki.
Show off.
Ah, makuli tu.
Umse unaona ameshinda vitu like ameka Kenya kwa map unacheki.
Skating is sport.
Bana jo.
Sasa bana ma promoter wanakuja Kenya kuangalia ma skaters wengine kadhaa na pia anapromotiwa.
Ah, huyu jamaa by the way.
Na unapata watu wengine wanatumia hii skate manze ka for fun tu.
For fun.
Wajui ni sport.
Ni sport.
Inalipa.
Hiyo kitu itakupatia endless opportunities. Kwa mzee ako BA, big up Kiarie, Kevin.
Huyu jamaa amejituma. Ai, big up manze.
Unajua si rahisi pia. Wewe pia yeye alikuwa na ma struggles zake. Pia maybe akikupia story yake, watu hawatacheka vile wamenichekelea. Unaona? Mzee ndo afikie hapo, ikwangi rahisi, unacheki.
Unajua hajachekelea struggles zake.
Anyi mmenicheka, nyinyi mmenicheka.
Wewe vile unapiga story yako.
Unajua msee umeweka sura yenye hujaiweka jo.
Ah man, mmenicheka, lakini iko tu sawa. Nakubali.
Oh,
Inakubalika. Very nice.
so manze, struggling manze ni kitu yenye iko.
Ni constant everywhere.
Ni constant. So usijiweke ati wewe peke yako ndio una struggle. Kuna msee hadi ako na mashida mingi sana kushinda hizo zako. So haina haja tu ukue useme tu ni mbona tu why me, why me, why me? Si wewe peke yako. Jibonge.
Jibonge tu.
Jibonge.
Unacheki? Ukiongea at least unajua ukibonga yenyewe tuna solve tu. Unacheki? Hata kama atacheka, hata kama mtacheka. Tutasolve. Mmenichekelea. Aki hiyo. Hiyo nisha note down.
Aweka kwa roho.
Usiweke kwa roho.
Hiyo nda put it down on paper.
Andika tu.
Imekuwa generations.
Bas.
Bas.
So my guys, today imekuwa hapa nini an interesting topic about this stuff yenye tunaita struggles bana jo. Na hii imekuwa 004.
Huyo cheche.
Na hivyo ndo tuna imekuwa genje man.
Genje sana.
At least bana tumejuako hizi ma struggle, si nyinyi peke yenu ndo mna struggle. People out there struggling. Nimekuwa boys wenyu hapa Domain. Na hivyo ndo tuna cap 004 of Ghetto Dreams.
Alafu saa hapo hivi ni guns manze. Alafu mimi nadai mnifanyie favor moja.
Yani.
So hapo comment section bana, mnaweza andika tushida tushida mmepitia. Usifiche fiche tu, una write write hivi pia wasee walana hapo comment, hapo kwa comment ama aje.
Moshene, moshene.
Ka process manze.
Napenda moshene tu. Napenda moshene jo.
Tubonge bonge pia sisi ama aje, tuchangie.
Jo.
So it's your boy umekuwa hapa hivi na guns. So tunangoja 55 itakuwa aje. Tune up.
005.
Si unajua ni C4. Saa leo mimi na cap na pia tuna
Oya, niko na request man.
itisha.
So nipigie kwa ile mirista ile hata kama ni one line, ile ya Ghetto Dream ile moja.
Sikia vizuri, I'm a boy from the ghetto, niko na tulia. Acha ukienyeji.
Ah, we. Wewe acha moshene, wewe ndo unaduribu sasa.
Ah, si unajua pia naonganga beat.
Sikia, okay. Acha niseme, acha niongee. I'm a boy from the ghetto, niko na dreams. Kani hiyo pod manze jo, kana she, niko on, niko active, na wakagree, na wafuatilia every episode, utadhani life yangu.
Ai.
Na bado inaguzia tu life yangu, mi kama youth.
Pole, oya, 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 we.
Ay, ay, ay.
Tulikuwa na kapi. So we collabo on.
Sasa, oh, tulikuwa na cap. We, tulia na collab.
Umesahau mimi ndo the best rapper in tip bwana.
Okay.
Unataka kuniharibia, unataka
Hautakuaibisha huyu jamaa.
Sawa,
kuniharibia.
Acha, acha, acha.
izeni, ona izeni. Okay. Tunakaa pia episode manze, like, subscribe, pia share. Na mi nataka niwaambie kitu moja. We, kwa unataka shout out na unatufuatilia kila mahali, tuko TikTok, Ghetto Dreams Pod, tuko Instagram, IG, Twitter X bado.
Facebook.
Ndio ya Facebook. Sawa.
Uko mpaka Facebook kote kote.
Facebook, ndio hiyo hapa. Okay, fuatilia manze, we keep it locked in. Pata time yako, chemsha chai, kula ndazi, watch podcast. Ni boy wako C4, peace out kamkojo.
Na notebook.
Yeah. And we cheki na mshare, msubscribe, msi comment tu.
Like pia.
Msubscribe bana, mlike bana jo. Hivyo ndo tuna peace out till 005.